Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na kipindi chetu cha shinikizo la damu katika TV yetu ya Sana TV. Na ni mwendelezo wa pale tulipoishia, na kadri tutakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuendelea ili tupate kuielimisha jamii kuhusu ugonjwa huu wa shinikizo la damu na maradhi mengine biidhnillah. Nakumbuka ya kwamba tuliongelea vizuri maana ya shinikizo la damu. Leo tutaenda moja kwa moja kuangalia jinsi ya kupima shinikizo la damu au pressure, na namba zile za pressure ambazo utaambiwa zitakuwa na maana gani. Japo tuligusia ya kwamba ukitaka kupima pressure, iwe nyumbani iwe umeenda hospitalini, sharti ufuate kanuni zifuatazo. Ya kwamba kwanza uwe hujanywa kahawa au pombe kwenye dakika 30 hivi, ndiposa uweze kupima pressure. Pili, uwe huna haja, hujabanwa na haja ndogo au kibofu chako cha mkojo kiko empty, hakina shida, hujabanwa na mkojo au hujabanwa na haja ndogo, pale unaweza kupima pressure. Lakini ikiwa umetoka safari, basi upumzike baina ya dakika 3 hadi 5 ndiposa uweze kupimwa pressure. Na vile vile wakati unapimwa pressure uwe umekaa kwenye kiti, umeegemea kabisa kiti na miguu yako iwe imekaa vizuri, sio kwamba umeinyosha au umeipindisha kuwa imekutanisha wa kulia na wa kushoto zimepishana. Hapana, ukae vizuri kitako, urelax. Vile vile tukasema ya kwamba katika upimaji huo usipimwe pressure au usijipime pressure nyumbani ikiwa ile kafu pale ambapo unafungia kile chombo cha pressure BP machine, basi pasiwe na nguo yoyote juu isipokuwa iwe ni ngozi yako, ni mkono wako tu. Bimaana unavua kabisa, usipimwe pressure wakati umevaa nguo, hiyo haitakikani. Lakini kupima pressure mara moja hakutoshi kusema kwamba una shinikizo la damu. Lazima irudiwe mara tatu, alafu ipatikane wastani ambayo unaweza kuambiwa sasa una shinikizo la damu. Tukifuata hayo, tunakuja sasa, ikiwa pressure yako tukisema iko ya kawaida, ni pale ambapo Umoja wa American Heart Association ambao inadili na moyo na mambo ya pressure wamesema ya kwamba current, ili tukwambie pressure yako ni ya kawaida, lazima iwe kati ya chini ya 120 ya juu na ya chini iwe chini ya 80. Hii tutasema pressure yako ni ya kawaida. Tukikwambia pressure yako iko elevated, bado hatujafika kukwambia kuwa una shinikizo la damu, isipokuwa iko elevated, imepanda, basi itakuwa kati ya 120 ya juu hadi 129 na ya chini itabaki 80. Na ikiwa tutakwambia sasa una shinikizo la damu stage ya kwanza, basi presha yako itakuwa kati ya juu iwe 130 hadi 139 na ya chini iwe 80 hadi 89. Hii tunasema una aina ya kwanza ya shinikizo la damu. Tukisema una aina ya pili ya shinikizo la damu, itakuwa kati ya 140 na kuendelea ya juu, na ya chini itakuwa sawa na 90 na kuendelea. Hapa tunakuambia wewe uko na shinikizo la damu. Tukiwaambia sasa uko katika kitu tunakiita hypertensive crisis, bi maana kwamba ni ile ambayo ni ya mbaya sana, shinikizo la damu la hali ya juu, shinikizo la damu ambalo limepanda sana, ambalo linapelekea labda baadhi ya viungo vinaharibika, mishipa inapasuka, unapata hata stroke, unapata hata moyo unakuwa katika dhiki kubwa, figo kadhalika. Ni pale ambapo pressure juu iko juu ya 180 na ya chini iko juu ya 120. Hapo tunakuambia uko katika hali hatarishi sana. Katika kufahamu hivi, inatulazimu sisi sote katika majumba yetu au katika shughuli zetu za kila siku tuwe na taratibu ya kujifahamu hizi namba zetu, kwa sababu tunaenda na kauli mbiu ya know your number, fahamu namba yako. Na mimi nifahamu namba zangu, nifahamu namba yangu ya pressure, nifahamu namba yangu ya kisukari au ya sukari mwilini, nifahamu namba yangu ya mafuta mwilini, nifahamu namba yangu ya uzito mwilini. Hizi namba nikizifahamu zinasaidia kuona kuwa kuna tatizo katika mwili wangu na nilifanyie kazi. Ikiwa tutaishi katika hali hatutaki kujua hizi namba, basi inatupelekea kupata matatizo ya ghafla ambayo tunasema kwamba shinikizo la damu is a silent killer disease. Ni ugonjwa unaoua, lakini unaua wakati wala hujitambui wewe, ni ghafla tu. Japo katika kipindi kilichopita nilitoa mfano wa live wa miongoni mwa watu walionipigia simu, mama yake akafariki, japo nilimpa ushauri wa kwenda hospitali lakini hakwenda, akafarikia nyumbani. Lakini vile vile katika kipindi hiki juzi juzi tu naye amefariki mwingine hivyo hivyo tena asubuhi, wakati naye alikuwa ni mnene na hakupima wala chochote, ikatokea ghafla. Kwa hiyo haya matatizo ya ghafla yanatokeza, na tena ni mkulima. Imagine, ni mkulima. Ndipo sasa hizi tunasema kwamba tatizo la shinikizo la damu au nani communicable disease, maradhi ambayo si ya kuambukiza, yanatupata sana sisi sasa ambao tunaitwa low income country au low middle income country, ambao tumepanda kiasi hiko. Kwa hiyo hizi ambao ni nchi ambazo za uchumi wa kati au uchumi wa chini, basi sisi ambao tunapatwa sana na tatizo hili, kwa sababu nini kikubwa? Hatutaki kupima mpaka tuugue. Hatutaki kupima mpaka tujisikie kwamba tunaumwa. Tukumbuke presha ya mwilini ipo, lakini haikuonyeshi dalili zozote, na ikitokea ukapata stroke, si kwamba pressure hukuwa nayo, ulikuwa na muda mrefu, ulikuwa hukupima, ikatokea moyo ukastuka ukazima kwa ghafla, kadhalika ndio hivyo hivyo pressure ilikuwepo, lakini hukuchukua tahadhari yoyote, au ikatokea ukaanguka ghafla, kizunguzungu, kichwa kinauma ghafla, basi hiyo ni pressure ilikuwepo, lakini hukuchukua tahadhari. Kwa hiyo kitendo cha kutokuchukua tahadhari mapema kinatupelekea katika hali ya kwamba jamii inapata matatizo makubwa sana. Jamii inapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kwa kuendelea kwa namba hizo, naomba watu tuzishike na tuwe na tabia ya kujua namba zetu. Nakumbusha tena kwamba mwaka huu, mwezi ujao, mwezi wa 9 insha Allah, tarehe 29 mwezi huu wa 9, kutakuwa ni siku dunia inaadhimisha siku ya moyo duniani. Kwa kuwa ni siku ya moyo duniani inaadhimishwa kidunia, basi vile vile hata sisi tutaangalia katika manispaa yetu ya Kinondoni tufanye nini ili tuweze kufikia kukaa na watu wengi, tuwape elimu, tuwapime, tuwashauri katika siku kama hiyo. Lakini vile vile niseme ya kwamba tushaanza kucollect data na majina ya watu ili tuwe tunawapa taarifa ya kuwepo kwa siku hiyo, tuweze kuonyesha kuwa tunafanya nini ili tuweze kusaidia jamii. Ndugu zanguni, ni kwamba tayari shinikizo la damu ni tatizo katika jamii. Sisemi kwamba matatizo mengine hayapo, lakini hili lipo katika jamii katika asilimia kubwa sana. Hivyo tunatakiwa tuzingatie sana kufahamu namba zetu kadri tuwezavyo. Tuzingatie kufahamu uzito wa miili yetu, tuzingatie kufahamu namba za sukari zetu, hata magrupu yetu ya damu na hata wingi wa damu zetu, HB level. Tufahamu, kwa sababu matatizo haya yanatokea kila siku. Baada ya kufahamu hayo na hizo namba, je, kuna viungo labda vimepata athari kwa sababu ya shinikizo la damu? Naam. Shinikizo la damu likiwepo mwilini, tayari kuna viungo vinaanza kupata kazi, kufanya kazi katika hali ambayo si ya kawaida. Bimaana vimeathirika, vinaathirika kama vile moyo, mishipa ya ubongo ambayo tunaita ubongo, brain central nervous system, la vile vile figo zinapata madhara, zinaanza kuchoka haraka sana. Kwa hiyo vitu hivi vikiwa vinachoka, bimaana hatimaye vinaanza navyo kuleta madhara mengine. Vile vile macho yanapoteza nuru vizuri ya kuona. Kwa hiyo unakuta vile vitu vya pembeni vidogo vidogo na mishipa ya damu navyo vinaanza kupasuka kidogo kidogo. Kama vya ubongo vikipasuka ndio vinakupelekea sasa unapata stroke. Kwa hiyo kwa kuwa inaleta madhara kama hayo ambayo ni madhara yanatupelekea kuwa katika kitu tunaita disability, unapata kama ulemavu wa maisha. Na ni mifano iko wazi katika jamii, kuna watu wana ulemavu tayari kwa sababu ya stroke. Na ukishapata ulemavu ule, bimaana hata kazi zako za kila siku hazitaenda sawa. Tayari psychologically utakuwa tayari ushapata matatizo. Lakini twende katika jamii, kwa sababu naongea na jamii na nataka nifikishe ujumbe wangu katika kuielimisha jamii, na siwezi kuelimisha jamii kwa kuzingatia tu kilichoandikwa kwenye kitabu sana, vile vile research na ninavyokaa na jamii, kwa sababu ninakaa na jamii, nakutana na jamii, kwa napenda mambo yangu yaende direct katika jamii. Jamii katika swala zima la shinikizo la damu na maradhi haya ambayo si ya kuambukiza, nimepata kesi kadhaa ambazo zinapelekea watu wanapata haya matatizo, lakini kwa sababu tu ya kifamilia, jinsi wanavyoishi, wanavyochukuliana. Mfano, nikiwa katika hospitali ya Mwananyamala, nikiwa naendesha kliniki ya moyo na shinikizo la damu, alikuja dada mmoja ambaye kwa umri alikuwa na miaka 33, lakini ana mtoto mmoja. Lakini alikuja ana mwili unachoka na kichwa kinamuuma. Akawa watu katika kwa madaktari walivyopitia waliona labda huyu hawezi, hana sifa kusema atapimwa pressure. Akaenda kwenye vipimo nini, kumbe alikuwa anacheleweshwa. Kunifikia kumpima pressure nikakuta iko juu sana. Lakini ikabidi nimpime na moyo, na kipimo tunaita ECG ambacho kinaangalia umeme wa moyo. Tukumbuke moyo unatembeza umeme fulani, kwa sababu kuna mishipa ya ubongo iko katika moyo. There is a brain in the heart. Tunasema kuwa ubongo ndani ya moyo. Kwa kuna mishipa iko mingi sana. Kuna magnet, kuna sumaku katika moyo. Ndio sababu moyo ukaonekana kama una ufahamu wa vitu. Ndio sababu hata Mwenyezi Mungu akaweka aya Suratul Hajj, akauliza baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha au adhanu yasmauna biha. Hawatembei au hamtembei katika ardhi mkapata nyoyo za kufahamu au masikio ya kusikia. Ukiendelea na aya anasema kwamba kwa kuwa sio macho yanayopofoka yakadhuru katika imani au katika dini au katika matendo mema unayofanya au mabaya unayofanya, isipokuwa ni moyo ulioko ndani ya kifua ndio unapelekea unadhurika, ukapofoka, ukakosa wewe kukuweza kukujulisha, ukafanya vitendo ambavyo ni vizuri na kufuata hata maelekezo ya watu wanaokuambia ambayo ni faida. Kwa hiyo afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha au adhanu yasmauna biha. Hapa katika moyo ufahamu, katika science anatomy, katika kuchambua tukakuta kuna vitu vingi katika moyo, kuna sumaku, kuna mishipa ya fahamu mingi ambayo inasaidia katika kufahamu. Kwa hiyo yule dada akawa tayari moyo ukipima umepata tatizo, na ukishapata tatizo kidogo na pressure ilikuwa juu na kichwa kinaanza kuuma, tayari kuna matatizo. Kwa hiyo unatakiwa apate matibabu, lakini kuchambua katika kufahamu nini chanzo cha tatizo limefikia mpaka kwa dada kama yule mdogo na bado ndio ana mtoto firstborn. Ni mambo ya kifamilia, ni mambo ambayo ikiwa jamii katika viongozi wa dini, wao viongozi wa dini katika sisi Waislamu, wao viongozi wa dini katika wenzetu wa Kristo, wakachukua jukumu la kuweza kuwa kanseli katika imani, huenda lingekuwa ni matatizo ambayo yanasolvika. Pale ambapo yeye baada ya kupata mtoto na mume wake yule, basi mume wake akamwachia majukumu yote, yeye akakimbia, hamjali chochote kwa lolote, bimaana amejichukulia maamuzi tu ambayo ni ya dhuluma, amwache hivyo hivyo asifanye chochote. Katika hali kama ile, kwa sababu labda alionyesha upendo, hatimaye akaanza kupata shinikizo la damu taratibu hadi moyo ukadhurika. Kwa hiyo ikiwa kama daktari nikisema namtibu kwa kumpa dawa tu, itoshe kumpa dawa ili nitegemee kupona, atakuwa anakuja kila mara ile shinikizo la damu bado pressure iko juu na matatizo yanaendelea. Kumbe lazima nifahamu namna gani nitawashika wote na kufikia jamii, familia, niweze kucancel hata mume, haya matatizo yaishi. Lakini kwa kucancel tu psychologically, kuweka pamoja, vile vile watu wa imani wanatakiwa kuingia ili kuweza kubadilisha hii jamii. Otherwise tukiachiwa madaktari tukatoa dawa, ndipo pale ambapo imefikia leo tunasema kuwa pressure haiponi. Ndio lugha inatumika katika jamii. Na sio kweli, kwa sababu mimi kama nimetibu tu pharmacologically, kumbe kuna kutibu non pharmacological, bimaana bila dawa kwanza, afu dawa zije. Dawa zenyewe hazitoshi kushusha ile pressure, kwa sababu anarudi yule mtu katika jamii pale ambapo bado anamuona au anahisi fulani hisia katika moyo za fulani ambaye amemuumiza, hatimaye dawa hata akitumia haziwezi kusolve problem. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili vile vile, nikiwa sasa Magomeni kama in charge wa hospitali, naendesha kliniki hizo hizo, akajia kijana ambaye na huyo kijana si katika dini yetu, lakini napenda kuweka wazi sababu nilipata interest sana. Pressure yake iko juu, alafu dawa alishaanza kutumia katika hospitali zingine, lakini bado haishuki. Na mimi katika kumdadisi nilienda mbali kifamilia, nikakuta kwamba yeye si Muislamu, ni Mkristo, lakini yeye na mke wake hawapatani, yani wanaishi katika ukorofi, ugomvi mkubwa. Lakini tatizo ni kwamba kanisa kama kanisa, sheria zao haziwaruhusu kuachana. Kitendo hiko Kwa kuwa kinampelekea yuko lonely, hapati haki zake za msingi na ana haja ya kuoa tena, basi kimempelekea na anashindwa kufanya hivyo. Kanisani anaambiwa kwamba asifanye hivyo, basi inampelekea pressure inapanda sana, anapata msongo wa mawazo unampelekea pressure inakuwa juu na juu. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaniomba hata nifanye vipi ili niweze kumsaidia asolve tatizo hilo. Kwa kuwa kuna taratibu za sharia katika kanisa lao, basi mimi kama daktari nikaandika medical report ya kusaidia kumpelekea, aidha alikuwa kama ni mchungaji au ni padri, sifahamu, ili yule kiongozi wa kanisa aweze kusoma medical report yangu ya maelezo ya katika kusolve, kuondoa maradhi na kusolve jamii katika swala zima la vipi kama hata kutenganisha ni bora kuliko kuacha watu wakapata madhara. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Barua hiyo ilivyofikia uongozi, basi huko uongozi wakaisoma na wakaweza kumsikiliza tatizo la yule kijana na mkewe, hatimaye wakaweza kusoliviwa, wakaachana kwa wema. From there yule kijana akaja kaoa na pressure ikawa solved, akawa hana tena shinikizo la damu. Kwa hiyo haya ni mambo yako katika jamii ambayo lazima tuyaangalie kwa kina ili jamii ipate kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha shinikizo la damu au pressure ambao watadumu navyo na watamezeshwa dawa kila leo, lakini hawataweza kufikia mwafaka wa kupona. Atakuwa yeye ni dawa dawa, kwa sababu mimi daktari niko katika kutoa dawa tu, sitaangalia what is behind the society. Na kama sitashika tena jukumu la kufuatilia, basi unakuta yule mtu siwezi kumsaidia. Kwa hiyo ndugu zangu katika jamii, ifahamike ya kwamba hatuwezi kukubali tu kudumu na haya matatizo, isipokuwa lazima tutafute solution tuweze kuyaondoa. Katika swala zima la kuangalia namna gani ya kuepuka au kuondokana na shinikizo la damu, kuna vitu ambavyo vimewekwa kipaumbele vinapelekea kusababisha shinikizo la damu. Siwezi kuchukua muda mrefu sana kuvitaja vyote, isipokuwa naweza kugusa baadhi ili nisichoshe watu katika kunisikiliza. Niseme mathalan, chakula. Katika vyakula, ili tuepukane na shinikizo la damu, lazima viwe na sifa mbili zifuatazo. Chakula chochote unachotaka kutia mwilini mwako kiwe na sifa mbili. Sifa ya kwanza, kiwe cha halali. Sifa ya pili, kiwe ni kizuri, ni chakula ambacho ni salama, ni safi. Bimaana kimekidhi haja na taratibu za kwamba ni balanced diet, hakileti tena madhara. Pointi ya kwanza, uhalali wa chakula. Ikiwa chakula unachokula si halali, kitaleta madhara mwilini. Bimaana unakula kitu cha dhuluma, kitakuwa na matatizo. Pointi ya pili, ikiwa ni kichafu, sio salama kuliwa, kitakuletea madhara sababu sio kizuri. Hizi pointi mbili tukizingatia katika vyakula, tutakuwa tunaweza kuepuka ile sentensi tunayoitumia tunayosema tule chakula kama dawa, tusije kula dawa kama chakula. Ikiwa tutazingatia pointi mbili hizo ambazo hata Al-Qur'an tukufu ndio ilizitaja, uhalali wa hicho kitu na uzuri katika hicho kitu, bimaana ambacho kimefuata kanuni zote, tutaweza kuepuka. Si vitu vingi katika vyakula vinavyosababisha matatizo ni vingi sana. Siwezi kusema ni vitatu tunavijua kama chumvi, sukari nyingi, mafuta mengi, kadhalika vitu kama hivyo. Lakini tukienda katika miongozo hii ya uhalali na usafi, basi tutaweza kutumia. Then Tule chakula kulingana na mahitaji ya mwili. Ikiwa ni sukari unayokula, je, hiyo sukari unayotia mwilini, mahitaji ya mwili ni zaidi ya hiyo sukari au hiyo sukari ni zaidi ya mahitaji ya mwili? Ikiwa sukari hiyo ni zaidi ya mahitaji ya mwili, basi kile kitakachobaki cha ziada kitaleta matatizo. Ikiwa chumvi hiyo ni zaidi ya hitaji lako la mwili, kile kitakachobaki katika chumvi kitakuwa na madhara katika mwili wako. Ikiwa mafuta hayo unayokula ni zaidi ya hitaji hiyo la mwili wako, basi kile kinachozidi kitaleta madhara katika mwili. Kadhalika, ikiwa ni wingi wa chakula, ikiwa mahitaji ya chakula chako ni mlo kidogo lakini umekula zaidi, kile cha ziada kilichobaki kitaleta madhara katika mwili. Kwa lazima kipimo kifuatwe, ambapo tutakuja kuendelea kuelezana kadri ya muda unavyokuja. Ndugu zangu, hii ni Sana TV ambayo inatupa mwangaza na nuru katika kuiondoa jamii katika giza kuipeleka katika nuru, kama vile Mwenyezi Mungu anavyofanya hivyo. Kwa anatuondoa katika giza kutuingiza katika nuru. Kwa hiyo tuzingatie na kufuata haya maelekezo kadri ya uwezo wetu ili tuweze kufikia malengo ya watu ambao wanakuwa hawako katika shinikizo la damu. Mungu akitujalia tena, tukutane siku nyingine katika kipindi chetu hiki ndani ya Sana TV ambayo ni mwanga wa jamii. Naita ni mwanga wa jamii kwa sababu imebezi na vitu ambavyo jamii inahitaji. Wa hadha salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.